Ni katika mwendelezo wa matukio na taarifa mbalimbali kutokea hapa Uhondo Online TV. Mkuu wa wilaya Dodoma Mheshimiwa Jabiri Shekimweri ameongoza hafla ya kukabidhi vifaa na fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika sekta ya elimu. Makabidhiano hayo yamefanyika leo tarehe 18 Februari katika ukumbi wa halmashauri ya jiji la Dodoma, ambapo lengo kubwa la hafla hiyo ni kuchochea maendeleo ya jimbo hilo. Mheshimiwa Shekimweri ametoa wito kwa watendaji wa serikali kwenda kuvitumia kwa tija vifaa hivyo. Pia ameelekeza kutolewa kwa fedha za uendeshaji wa vifaa vilivyokabidhiwa leo.
Tengeni fedha kwa kote za kuwezesha vituo hivi visiwe na kupungukiwa na printer cartridge, kupungukiwa na rims, na kama kuna troubleshoot sijui ku virus, antivirus gani kwenye mfumo hiyo, watu wa ICT waone umuhimu wa kutoa usaidizi. Tusisikie kuna center ambayo haifanyi kazi kwa changamoto ndogo ndogo. Ningependa hili lipewe msisitizo. Lakini la pili, ningependa kuona kamati husika inayosimamia huduma za jamii pamoja na elimu mkiwa mnajitengea utaratibu wa kukagua hivi vituo mara kwa mara. Kawaida ya wanadamu, they do what is inspected of them, not what is expected of them. Watu hufanya kile ambacho hukaguliwa nacho, si ambacho wanatarajiwa kukifanya. Kwa hiyo tuweke utaratibu na mfumo na criteria za kukagua vituo vyetu vifanye kazi kwa umahiri tunaotegemea. Mheshimiwa Mbunge ametoa rai hapa, mitihani hii iandaliwe kwenye ngazi ya wilaya. Ni jambo jema, lakini mbinu nyingi pia zitumike kwenye kuweka huo umahiri. Mbinu nyingine, mara hii unasema tumeandaa center, lakini mara nyingine unasema center ya Zuzu ndio iandae mtihani, alafu tunahesabu kwenye wilaya nzima. Mara nyingine unasema no, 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 Zuzu waandae mtihani ukafanywe Hombolo, wa Hombolo ukafanywe Dodoma, sio? Na Dodoma ukafanywe Zuzu. Unaigeuza hivyo ili tuone catching up ya walimu wetu kwenye syllabus na kadhalika ikoje, na umahiri wa ufundishaji pia uoje. Au wanafanya upande huu inasahihishwa na upande mwingine. Kwa ningedhani pia hili lifanyike. Lakini pengine la mwisho, nilidhani kuna umuhimu wa kuwa na kamati ya usimamizi wa hivi vituo vya umahiri. Sasa nani wanatunga mitihani? Wanatunga tarehe gani mpaka tarehe gani? Wakati wa kutunga bila shaka ni watu wakao wamejifungia sehemu. Bajeti ya kuendesha hiyo kazi ya kuandaa hiyo mitihani na kuidurufu na nini ikoje? Sasa hii haiwezi kutokea tu kesho tunaanza center afana hakuna anayewajibika na hiyo center. Kwa hiyo nategemea pia kusikia pengine kwenye vikao vijavyo ya kwamba msimamizi ambaye ameteuliwa kama manager wa center au nani ni mtu fulani, na apewe maelekezo mahususi ya kazi na majukumu ya kuyafanya. Tuwapatie watu majukumu ya kuyafanya, kazi za kufanya, fanya majukumu kwenye nafasi hizo hatujawaambia.
Katika kuchochea maendeleo ya jimbo hilo, naibu waziri wa kilimo, mbunge wa jimbo la Dodoma mjini, ambaye pia ni mwenyekiti wa mfuko wa kuchochea maendeleo ya jimbo hilo, Mheshimiwa Anthony Mavunde amechangia ununuzi wa rimu, huku akieleza kinagaubaga fedha zinazotolewa na serikali kwa ajili ya mfuko wa kuchochea maendeleo ya jimbo zinavyofanya kazi.
Mfuko wa jimbo la Dodoma mjini kama ilivyo mifuko ya majimbo mengine ipo kwa mujibu wa sheria, na sheria inatutaka tuwe tuna mfuko wa kuchochea maendeleo katika jimbo, na sisi tuliona mfuko wetu tusiupeleke pasipokuwa na maono. Tulijiwekea malengo na tunao mkakati wetu wa namna gani tutekeleze vipaumbele vyetu fedha ikiingia. Nataka nichukue fursa hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Anaingia katika historia. Katika mwaka mmoja wa uongozi wake ametuongezea wabunge wote Tanzania nzima fedha kwenye mfuko wa jimbo. Haijawahi kutokea, ni ongezeko kubwa sana. Kwa ukubwa wa jimbo la Dodoma mjini, mimi nilikuwa napokea shilingi milioni 70. Ndio nilikuwa napokea fedha hizo milioni 70. Mheshimiwa Rais ametuongezea hivi sasa napokea shilingi milioni 93,800,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika fedha hizi tulijiwekea vipaumbele vifuatavyo. Cha kwanza, Elimu. Cha pili, afya. Cha tatu kilikuwa ni uwezeshaji wananchi kiuchumi. Haya ndio maeneo makubwa ambayo tulijiwekea katika mfuko wetu wa jimbo. Kwa kuanzia mwaka wa kwanza mpaka leo, miaka mitano iliyopita mpaka leo, hesabu yake hata ukiniuliza hapa naweza nikaitoa kichwani kwa sababu tulikuwa tunafahamu kitu ambacho tunakifanya. Fedha zetu za kwanza za mfuko wa jimbo, kwa mara ya kwanza naingia katika ubunge mwaka 2016, tulizitoa kwa ajili ya vikundi vya akina mama na vijana, tukawawezesha mashine mbalimbali zikiwemo mashine za kutotoresha vifaranga, zikiwemo mashine za matofali, mashine za kutengeneza juice. Lakini vile vile ukienda leo pale Majengo, wako akina mama ambao wamenufaika na mfuko wa jimbo, wana mashine zinaitwa chicken plucker, ambayo badala ya kwenda pale Majengo ukaenda kununua kuku ukasubiri mpaka wachemshe maji wambanike waanze kunyonyoa, pale kuna mashine ambayo mimi nimekabidhi kwa akina mama. Ukimchinja kuku ukimuingiza ndani ya dakika moja anatoka hana nyoya hata moja. Mwaka uliofuata, Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka uliofuata nikaenda kwenye elimu nikatoa matofali 40,000. Kila kata ilipata matofali 1,000. Nikatoa na mifuko ya saruji 5,000. Ukipiga hesabu mgeni rasmi inazidi milioni 70. Nyingine niliongezea kwa mfuko wangu mwenyewe. Mwaka uliofuatia, Mheshimiwa mgeni rasmi, nikatoa vifaranga 20,000. Lakini vile vile nikatoa mabwawa ya kuhama. Ukienda leo kata Mbalawala, wako wakina mama pale wana mabwawa ya samaki wanayafugia kibarazani. Tulitoa kupitia mfuko wa jimbo na vifaranga 20,000 kwa ajili ya kuwawezesha wananchi. Mwaka uliofuatia tukabadilisha tena, tukarudi katika matofali na saruji kwenye kata tena, nikaongeza kwa mara ya pili, ambayo leo ukipita katika kila kata, kila kata ukipita kuna tofali ya mfuko wa jimbo ambao kama haijaanzisha darasa imekamilisha leo vyumba vya matundu ya vyoo na maeneo mengine, kila kata. Mwaka uliofuatia, Mheshimiwa mgeni rasmi, tukaona kitu kimoja kikubwa kwamba jiji hivi sasa makusanyo yake ya ndani yamekuwa makubwa. Kwa ile eneo la uwezeshaji wananchi wa kiuchumi tukasema hili tuliweke pembeni, sio kama tunalipuuza, tuliweke pembeni kwanza, lakini tubaki na haya makubwa mawili ya elimu na afya, ili zile 10% za mapato ya ndani ziende zikawahudumia watu wetu kwenye uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Sababu mimi mfuko wangu ni mdogo, ubaki kwenye elimu na afya. Na hii ilipelekea hivi sasa mfuko wa jimbo huu unaacha alama kwa akina mama wa kata Kikuyu Kaskazini. Tumekwenda kujenga wodi ya wakina mama, wodi ya wazazi. Jengo lipo katika hatua za kukamilika. Sisi tulitoa milioni 33, mchumi kupitia ofisi ya mkurugenzi wamekubali kuongezea kulimalizia, lakini itabaki kama alama ya wakina mama wa kata ya Kikuyu Kaskazini ambao walikuwa wanapata huduma katika sehemu ambayo ilikuwa sio rafiki sana. Mfuko wa jimbo umewajengea wodi yao maalumu kabisa. Kiasi kingine cha fedha tumekipeleka kwenda kuanzisha ujenzi wa zahanati katika eneo la Nzasa, kata ya Chihanga, ambapo wananchi wanatembea zaidi ya kilomita 15 kufuata huduma. Sisi mfuko wa jimbo tumeamua kuanzisha ujenzi na hivi sasa mchumi ametuongezea fedha. Nashukuru sana mkurugenzi, kupitia mchumi mmetuongezea fedha. Zahanati ile inaendelea kujengwa, ikikamilika maana yake itamsaidia mwanamama, kijana na mzee wa Nzasa asitembee kutoka pale Sogea Mbele Kwenda eneo la mbali zaidi kupata huduma. Hii ni kazi ya mfuko wa jimbo na hii ndio alama ambayo tunakwenda kuiacha. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeamua kuyasema hayo kwa ufupi, yako mengi kwa sababu ya muda, lakini yako mengi na huo ndo mkakati wetu na ndio maono yetu. Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema, ukiacha fedha za mfuko wa jimbo, amefanya jambo lingine kubwa sana. Ametupatia kila mbunge kila mwaka shilingi bilioni 1 uchague barabara zako na changamoto zako za miundombinu kwenye jimbo lako utatue. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nilipokea fedha awamu iliyopita shilingi milioni 500 nimezipeleka kwenda kujenga daraja la kutoka Nzinje kuja Michese, ambapo mvua ilipokuwa ikinyesha watoto wa Nzinje walikuwa hawasomi tena mpaka mvua ikatike, walikuwa hawawezi kuvuka, na zaidi ya watoto watatu washasombwa na maji. Leo ninapozungumza naye Mheshimiwa mgeni rasmi, pale Nzinje lipo daraja kubwa la kisasa. Leo hata mvua inyeshe vipi, watoto wanakwenda shule Michese. Katika fedha zangu za mwaka huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika fedha zangu za mwaka huu milioni 500 ambayo nakwenda kuipokea, nimeielekeza kwenda kujenga kivuko Zuzu ili kuwaruhusu watoto wanaotoka mtaa wa Mazengo na mtaa wa Pinda ambao wanashindwa kuvuka kutokana na kivuko, kutokana na korongo kubwa, safari hii waweze kuvuka kwenda wakasome. Fedha nyingine nimeelekeza Ng'ong'ona kwenye kivuko kuwaruhusu watoto wanaotoka Ng'ong'ona kuvuka ng'ambo, ambapo kuna changamoto kubwa ya kivuko na nyepe tutajenga ili waweze kupita pasipo changamoto yoyote. Fedha nyingine nimeielekeza Kikuyu Kusini, ndio ilikuwa hoja ya katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Kikuyu Kusini, fedha nyingine itaelekea huko kwa ajili ya ujenzi wa kivuko ili kuwaruhusu watoto wa shule waweze kuvuka kwa urahisi. Sambamba na hiyo, Mheshimiwa Rais ametuletea mradi wa TACTIC. Katika mradi wa TACTIC ziko fedha zaidi ya bilioni na tunazielekeza kwenda kujenga kivuko katika kata mbili ya Miyuji na Keindege. Katikati pale korongo ni kubwa, watoto wanaosoma huku Mlimwa C na maeneo mengine ya kata ya Keindege wanaotoka Miyuji hawawezi kuvuka, na safari hii tunakwenda kujenga kupitia mradi wa TACTIC na watoto watavuka bila changamoto yoyote. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho, kwa nini tumekusanyika hapa siku ya leo? Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tumekusanyika kwa sababu nimepokea fedha shilingi milioni 93,848,048. Ndicho ambacho kimetukusanya hapa. Katika fedha hizi nikaona niendelee na kazi ambayo tulikuwa tumeianza mwanzo.